Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika kipindi maalum cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Hamisi Mkotya, lakini pia vile vile napenda kukujuza mtazamaji kwamba hapo kesho tarehe 5 mwezi wa pili Chama cha Mapinduzi ndipo kinapotimiza miaka 45 tangu kilipoasisiwa mwaka 1977 baada ya vyama vya ASP kilichokuwa kinaongoza kwa upande wa Zanzibar na chama cha TANU kilichokuwa kinaongoza upande wa Tanganyika kuvunjwa na kuundwa Chama cha Mapinduzi. Kesho tarehe 5 mwezi wa pili miaka 45 kamili inatimia kwa Chama cha Mapinduzi. Hii leo mtazamaji, ninaye katibu wa NEC anayeshughulikia organization, masuala ya uchaguzi na masuala mbalimbali yapo katika idara yake. Si mwingine ni Dr. Maudline Castico. Karibu Dr.
Asante sana Mheshimiwa Hamisi.
Naam, hebu tuanzie hapo kwanza. Kabla ya miaka 45 tujakwenda kuzungumza kule, zungumza na mtazamaji wa Channel 10. Baadhi wangetaka kufahamu kwamba Maudline Castico ni nani na ametokea wapi na hapa alipofika, kwa kifupi kabisa ili tuendelee mbele.
Maudline ni mwalimu by profession ambaye nimefundisha kwa muda wa miaka 10, nikaingia kwenye vyama vya wafanyakazi. Katika ngazi ya taifa nimeongoza kama mwenyekiti wa taifa wa chama wa Tanzania. Lakini baada ya kutoka hapo nikaingia kwenye chama ambako niliingia kama kwenye UWT, lakini moja moja nikaingia kama mjumbe wa NEC kwenye Chama cha Mapinduzi. Na nimeendelea kufanya kazi, baadaye nimeteuliwa, nimekuwa mwenezi Zanzibar kama mwenezi mwanamke wa pekee kipindi hicho. Nikamaliza pale nikaenda kwenye kazi nyingine za ukurugenzi wa habari. Kutoka kwenye ukurugenzi wa habari nikawa katibu wa mkoa Kilimanjaro, nikawa katibu wa mkoa wa Kigoma, nikakaa makao makuu kwenye idara ya organization. Hatimaye nikaja kuwa waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto, serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Dr. Shein. Alafu baadaye nimemaliza, nimeteuliwa kuwa ni katibu wa NEC organization idara, sasa hivi niko makao makuu.
Na mtazamaji wa Channel 10, historia fupi ya Dr. Maudline Castico. Hakika ni katika wanawake wachache ambao wanapiga kazi, wanaopiga mwingi, wanafanya shughuli mbalimbali kama alivyoeleza mwenyewe, ametumikia katika serikali na sasa hivi yuko upande wa chama. Dr., hebu mfahamishe mtazamaji wa Channel 10, idara ya organization majukumu yake hasa ni yepi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi?
Idara ya organization nilisema kwamba kwa upande mwingine naweza kusema ndio uti wa mgongo wa chama, kwa sababu ndio chama, ni kitu ambacho kinashukia na wanachama, masuala ya uchaguzi, uhai wa chama na kuhakikisha kwamba wana shughuli zote zinazofanyika kwenye masuala ya uchaguzi yanafanyikaje, na kwa kutumia katiba, kutumia mpango wa uchaguzi, kutumia kanuni za chama ambazo zinahakikisha kwamba uchaguzi wote unafanyika katika Chama cha Mapinduzi unafanyika katika njia taratibu na halali, na kwamba kila mwanachama anastahili kupata haki ya kugombea na kuchaguliwa, na pia ni kutoa elimu inayohusiana na masuala ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa kutoka ngazi ya taifa hadi ngazi ya chini kabisa. Na bahati nzuri mfumo wetu unaanzia kwenye tawi, chini kabisa kwenye shina, ambako huko unakutana na balozi. Balozi unakuja kwenye ngazi ya kata, unaendelea mpaka kuja kufika kwenye taifa. Sasa sehemu zote zile organization inapaswa ihakikishe kwamba watu kila mmoja anajitambua anafanya nini kwa kutumia katiba, na kwamba mwanachama yote haingii kwenye chama chetu pasipo kujadiliwa na mtu na kamati ya shina ambayo ni kule chini anakokaa kwenye nyumba 10 za balozi. Na sasa hivi nyumba zile zimeongezeka, zinazidi hata zaidi ya 50 ambazo wanasimamia balozi. Kwa hiyo chama cha idara ya organization pamoja na kuelimisha na kuhakikisha kwamba utaratibu wote unafanyika, kusimamia haki, masuala ya uchaguzi katika dola na ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, hapo umezungumza kwa kifupi kuhusiana na majukumu ya idara yako ya organization. Ulipoteuliwa kuingia kwenye secretariat, binafsi kwanza uliyapokeaje haya majukumu, kama jinsi ulivyosema kwamba idara unayoongoza ndio uti wa mgongo wa chama?
Niliyapokea kwa kusema kwamba bahati nzuri imekuwa na uzoefu katika Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, na hata hapo awali kama miaka 10 iliyopita nilikuwa kwenye idara ya organization makao makuu. Ni masuala ambayo ni katika kuhakikisha kwamba unatunza itikadi ya Chama cha Mapinduzi kwa kufuata taratibu zilizoko, kwa kutumia kanuni, kutumia katiba, kutumia taratibu zote zilizoko kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilipochaguliwa nilijua kabisa nakwenda kufanya kazi ambayo Na kwa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, ni chama tegemezi kwa taifa zima, kuhakikisha kwamba tunakaa katika amani, utulivu, mshikamano, na kuhakikisha kwamba kila mwanachama, kila mwananchi kwa ujumla, whether ni mwanachama au sio mwanachama, madamu yuko chini ya Chama cha Mapinduzi, kama ni serikali, anahakikisha kwamba anapata haki zake. Sasa nipoingia kwenye NEC ni kutekeleza majukumu ambayo yapo kwenye NEC, ambayo nayo yako kwenye katiba, sio kwamba yako juu juu tu. Yako kwenye katiba kama idara zote zilizoko kwenye idara yetu. Kwenye makao makuu kuna katiba, kuna utaratibu uliowekwa maalum.
Naam, kanuni, katiba na miongozo vyote ndio toolbox au zana zinazoongoza Chama cha Mapinduzi.
Vyote toolbox ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Channel 10, kilichobora kabisa ni Moudline Castico, katibu wa NEC anayeshughulikia organization kwa maana ya masuala mazima ya uchaguzi, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba idara ya organization ndio uti wa mgongo wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Castico, kesho ndio kilele cha maadhimisho ya miaka 45.
Ndio.
Unawezaje kuzungumzia miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi? Kuna mafanikio gani ambayo yamepatikana?
Kwenye Chama cha Mapinduzi mafanikio ni mengi sana kwa kweli. Kwanza kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kudumisha amani katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi tunadumisha muungano wa nchi yetu Tanzania bara na Zanzibar, ambayo imekuwa katika hali ya amani na utulivu sana. Lakini ni kwa kuhakikisha vyama vingi vya vyama shiriki ambavyo vinatawala katika nchi mbalimbali vinaendelea kukaa katika taratibu za amani na utulivu. Na kama Chama cha Mapinduzi ni mshauri mkuu ambaye ameweza kusaidia sana kwa sababu vyama hivi vinafanya kazi patazo. Lakini pia kuimarisha demokrasia.
Okay.
Nchi yetu inazingatia sana swala la demokrasia na inaheshimu. Na ndio maana hatuna mambo ya kuona kwamba mtu anaweza kaamua mwenyewe pasipo kupitia kwenye vikao. Na demokrasia kubwa inapatikana kwenye vikao na utaratibu, na kila mmoja anakuwa na nafasi ya kuweza kujieleza na kutoa mawazo yake. Lakini pia ni kuleta maendeleo ya nchi. Kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunajitangaza kupata nafasi katika uongozi wa nchi, tunakuwa na utaratibu ambao tumeandika. Tuna ilani ya uchaguzi, ambayo ilani ya uchaguzi ina mipango mingi sana ambayo inaeleza kwamba kwa masuala yatakayokuwa yanasaidia nchi kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya usalama, masuala ya miundombinu, masuala ya ulinzi, masuala ambayo yote yako kule. Sasa kuhakikisha kwamba tunapokwenda kujinadi kwa wananchi, tunasema vitu ambavyo tunataka watukubali na kutuamini, kuhakikisha kwamba tutavitekeleza hivi vitu. Sasa kama Chama cha Mapinduzi kinapokuwa kimeshapata nchi, ni kuhakikisha yale mambo yote waliokuwa wameahidi. Na mpaka sasa hivi tukisema kwamba tunamshukuru sana Mungu. Tangu tumechukua nafasi kutoka Mwalimu Nyerere, viongozi wote walikuja, Mwinyi, kaja Kikwete, kaja Mkapa, kaja Kikwete, kaja Magufuli, kaja Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ambaye tunaye.
Samia Suluhu.
Na bahati nzuri mambo yote haya yanaturahisisha kwa sababu hatukurupuki, tunafuata katiba, tunafuata kanuni zilizoko, na hatimaye tumempata mama ambaye sasa hivi Mungu amembariki, anafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Na amefanya kazi nzuri sana kwa sababu ni ule ushirikishwaji. Hata rais aliyekuwa anaondoka alikuwa anamshirikisha yote. Kwa hiyo mambo anayofanya sasa hivi ni yale ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi, yanatekeleza kanuni za chama, yanatekeleza utaratibu wote ulioko kwenye chama. Na yeye mwenyewe kwa kuwa alishiriki kikamilifu katika swala la kushiriki kama makamu wa pili wa rais, makamu wa rais, anayajua yote yalikuwa yanapaswa kufanyika. Na hayatoki kinywani mwake, yanatoka kwenye ilani ya uchaguzi ambayo tumeitangaza. Bahati nzuri ana uzoefu, ni mtu ambaye amefanya kazi na amelelewa toka kwenye grassroots katika masuala yake, toka mazingira ya nyumbani, ya masomo, yani, na alafu na upeo mkubwa. Alafu ni mtu ambaye anapenda nchi yake, ni mtu mwenye uchungu na nchi yake, ni mtu anayejituma. Ukimwangalia, ukimwenda unaweza kumwandestimate kwamba hawezi, lakini ukishuhudia kazi aliyoifanya, anaifanya kazi kubwa sana. Na tunamshukuru sana katika kipindi hiki ambacho tulikuwa wazazi tunafadhaika kwenye masuala ya madarasa, wanawake wanafadhaika kwenye masuala ya kwenda kuzaa. Sasa hivi wana amani, hawana wasiwasi. Lakini ukiangalia masuala ya mshikamano, muungano wa Zanzibar na Tanzania bara, tunafanya kwa pamoja. Na mambo yote tunakaa pamoja, tunashughulika pamoja, tunatembeleana. Kero zote za muungano zimekwisha, yaliyobakia ni machache ambayo yanazungumzika. Lakini pia kuhakikisha kwamba gender balance kwenye masuala ya uongozi ni kitu ambacho amekifanyia kazi kwa kuona kwamba mtu yote ana uwezo anaweza kupata nafasi na akaongoza na akaelekeza na akafanya vizuri. Na tunaendelea kusema tuendelee kumwombea aendelee kufanya kazi kwa bidii, tumpe akiwa na afya ya kutosha, tutaendelea kufanya vizuri. Na pia hiyo sio hiyo tu, kimataifa ambayo nayo iko kwenye line ya uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunasema kwamba tunashirikiana vizuri na mataifa ya nje, kuhakikisha kwamba tunaendelea. Maana yake masuala katika nchi, huwezi ukafanya kazi peke yako. Kuna vitu tunabadilishana, kuna vitu ambavyo hatuna wenzetu wao navyo na vingine navyo. Kwenye masuala ya utalii, ukiswala kwa asilimia ya nchi yetu ni tajiri kupita kiasi. Kuna masuala ya kilimo ambayo tuna maeneo makubwa mengi sana. Lakini kuna mengi ambayo Yanafanyika ambayo Chama cha Mapinduzi imesimamia na kuhakikisha kwamba ni maendeleo makubwa sana.
Naam, tuweke nukta hapo kwamba Dokta, moja ya mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi chake cha miaka 45 ni swala zima la muungano, kwamba ziko baadhi ya nchi huko duniani zilijaribu kuungana lakini zilishindwa, lakini Tanzania hii leo tunajivunia kwamba bado tupo imara, muungano uko imara, haujatetereka. Na kero za muungano kama jinsi ulivyogusia hapo kwamba zimefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Chama cha Mapinduzi kinafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba hizo changamoto nyingine zilizobaki, lakini si vibaya ukisema kwamba labda changamoto gani zilizobaki unazifanyia kazi na mnafikiri kwamba Chama cha Mapinduzi kitasukuma kiweze kuzimaliza?
Ni kwamba kwa kweli kwa muda wote tuliokuwa tumefanya, Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya muungano, na kitu kinachotusaidia ni kwamba Tanzania tunaingiliana sana.
Naam.
Na lugha ya Kiswahili imetusaidia sana. Tungekuwa na lugha ambazo zingekuwa labda tungekuwa tunasigana. Lakini mila na utamaduni tulizonazo zinafanana na tunaingiliana, tumekuwa pamoja, ni watu ambao tuna upendo wa asili. Lakini pia ukiangalia kwamba Zanzibar na Tanzania bara ni watu ambao ni wamoja. Tumeanza pamoja, tumefanya pamoja, tunaendelea kwa pamoja. Tunatembeleana, tumeoana, tumezaliana, elimu tunafanya. Mradi Tanzania haina ubaguzi kwa upande wote. Ukiangalia kwenye mtaala wa elimu ni ule ule ulioko Tanzania bara na ulioko Zanzibar. Kwa maana hiyo tunakwenda sambamba. Ukiangalia masuala ya vyuo vikuu tunavyo vya kutosha. Ukiangalia kwamba masuala ya kufanyia mambo ya sayansi tunavyo vyuo vingi vya sayansi, tunavyo vyuo vya kilimo ambayo wote wanafundishwa kwa pamoja. Lakini ukisema kwamba kama masuala machache machache ya muungano ambayo tunadhani kwamba bado tunataka tuyafanyie kazi, kere kere ndogo ndogo ambazo inawezekana kila siku mtu anaweza kuamua akasema hii kero ikazuka mpya kwa sababu huja meet interest yake.
Zile kero ndo. Naam.
Kwa hiyo kero hazitaweza kuisha kwa sababu kila siku mtu atataka tarajia kiweko kitu kipya. Kulikuwa na masuala ya mambo ya usafiri, labda unatoka huku unalipa kodi kidogo, unakuja bandari nyingine unalipa kodi, yote yanafanywa kazi. Lakini kuna masuala ya kusema kwamba tunatumia kadi za NIDA, tunatumia kadi, kuna vitambulisho vya Mzanzibari kule, vitu vyote ambavyo tumevipanga sasa hivi tunatumia vitu vya pamoja ambavyo na sisi vinatusaidia kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunakoendea ni kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa na vitu ambavyo vinatu identify. Lakini tunapotumia passport, zamani tulikuwa tunatumia passport, sasa hivi unakwenda tu na kitambulisho ambacho inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kuingiliana kwa Zanzibar huku na kule inakuwa ni rahisi. Na mambo mengine ndio kama anavyosema, kero zinaweza zikazuka siku yote. Ile kwamba jambo halijamfurahisha mtu, anaona kwamba halijakaa sawa. Lakini kila inavyokucha kuna mambo yanafuatiliwa, vikao vya pamoja vinafanyika. Serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakutana mara kwa mara na mawaziri walioko kule kwa Zanzibar.
Zanzibar.
Kuna mipango maalum ambayo yanaingiliana. Kuna hizi wizara ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, Wizara ya Mambo ya Nje, wizara ya
Tunaita wizara za muungano hizo.
wizara za Muungano. Utaona kwamba mambo yote yale yanakaa kwa pamoja. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasema kwamba vinasumbua sumbua sasa vimeshakaa vizuri. Na tunakaa vizuri kwa sababu pia kwamba viongozi wanatembeleana, wanakaa pamoja. Licha ya kwamba sasa hivi Mungu ametubariki kwamba viongozi wote wanatoka Zanzibar, lakini bado uhalisia wa kuhakikisha kwamba Tanzania ni ile ile moja na kwamba kila mmoja mwenye uwezo anapata nafasi ya kuongoza, tunaendelea kufanya vizuri na kuendelea kuaminiana.
Labda Dokta, katika kipengele hicho cha malalamiko, kipindi cha nyuma hapa kulikuwa kuna malalamiko, baadhi ya Wazanzibari wanasema kwamba tunabanwa kidogo na nini, hatupumui, hatufanyi nini. Kuna ukweli gani juu ya haya madai ama ni watu wanasema sema tu?
Ule mbano anaozungumza mimi siufahamu sana, kwa sababu na mimi naishi Zanzibar na mimi nimekuwa nikifanya kazi bara na Zanzibar. Mibano inayozungumza ndio nasema kwamba inakuwa ni interest ya mtu kusema kwamba labda anataka afanye kitu fulani akijamumiti kwa jinsi anavyofanya. Lakini kwa hali ya kusema kwamba mtu anabanwa, sidhani kama kuna mbano hiyo. Na nadhani hayo mambo hayapo tena, kwa sababu tunaendelea na mtu anatafuta ardhi kuja kujenga Tanzania bara, anajenga, anapewa ardhi, analima, anafanya nini anafanya. Ukitaka kwenda Zanzibar na wewe unaweza kununua ukapata ardhi tu ukajenga. Hakuna vitu hivyo sasa hivi. Ni vitu ambavyo tunamshukuru Mungu kwamba kweli mambo yote hayo tunasema tunabanwa bana yameanza, mtu mwenyewe anajifika pale anasema hivi, anasingizia. Hata kusema nabanwa, nimebanwa wapi? Naweza kwenda mahali popote siulizwi, as long as sivunji sheria. Kwa hiyo kadri utakavyoendelea, madam tunakaa pamoja, madam tuna forum ya kukaa kushauriana, na madam Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa vikao, na kwa sababu ya kwa ngazi inatoka toka kwenye shina inapanda mpaka kwenye taifa. Huko kila pahala kuna vikao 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 ambavyo vinaendelea, ambavyo vinakuwa na vya watu wanapata nafasi ya kujieleza. Kwa Kwa hiyo mtu yote anapokuwa na swala la tatizo, ana mahali anaweza akapeleka, akaeleza na likatatuliwa.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni Dr. Moudline Castico, katibu wa NEC Organization, idara inayoshughulika na masuala mbalimbali ya uchaguzi. Tungali katika kipindi maalum tukijadili moja baada ya jingine kuelekea kilele cha miaka 45 Chama cha Mapinduzi ambayo yanafikia tamati yake hapo kesho. Na mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimeyaleta maadhimisho haya hapa mkoani Mara, na tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia vile vile ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari yuko ndani ya mkoa wa Mara kwa ajili ya kuungana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi hapo kesho katika kuadhimisha miaka 45 ya chama. Dokta, idara yako inashughulika na masuala ya uchaguzi. Katika swala zima la uchaguzi na kupata wanachama, rushwa ni moja ya tatizo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wewe ndio idara yako inasimamia hiyo, lakini baadhi ya wataalamu wa sayansi ya siasa wanaona kama vile kadi za kielektroniki zinaweza kuwa msaada wa kudhibiti rushwa. Inakuwaje? Kadi tu inadhibiti vipi hapa?
Inawezekana ukasema kwamba kadi pekee yake inaweza kudhibiti, lakini niseme tu kwamba kwanza tujipongeze wenyewe. Kufikia miaka 45 sio mchezo. 45 ni mtu mzima, ana akili yake na ameshaoa, na ikiwezekana walioa mapema washaanza kupata wajukuu. Hilo tunapaswa tujipe pongezi sana sisi wenyewe kama Watanzania kwamba tumeshajifunza mambo mengi yaliyojitokeza huko nyuma. Na swala la rushwa unalozungumzia ni masuala ambayo huwa yanatokezea mara moja moja kwenye masuala. Ni tafsiri ya rushwa, rushwa ni kitu gani na kwa nini kinatolewa kipindi kile? Ni masuala ambayo tunafanyia kazi kupita kiasi, kuhakikisha kwamba tusije tukawa tunachafuliwa kwa chama chetu. Tumejenga heshima ya kutosha kuja kuchafuliwa kwenye masuala ya rushwa. Kwanza tunataka kuipeleleza hii rushwa inakujaje na nini maana ya rushwa inapokuja kwenye masuala ya uchaguzi, kwa sababu tumegundua mara nyingi watu wengi wanapokuwa wanapokea rushwa, wanapokuwa wanakuja kwenye uongozi wanakuwa mbali na viongozi wao, kwa sababu tayari kiongozi anahisi kabisa nishamalizana naye, sasa natafuta utaratibu wangu wa kurudisha pesa zilizokuweko. Kwa hiyo maendeleo pale yanakuwa hayafanyiki na wanachama wanakuwa hawako huru kumfuata kiongozi anayepasa kuwasikiliza. Kwa hiyo tunatafuta kila aina ya mkakati na kila aina ya utaratibu wa kuhakikisha kwamba rushwa hazitamiki. Tunataka viongozi watakaochaguliwa kutokana na sifa zao na uwezo wao na yale ambayo wameshayafanya katika maeneo yao. Kwa sababu bahati nzuri Chama cha Mapinduzi, kila mwanachama anapokuja kuna ahadi ambazo anatoa Chama cha Mapinduzi kwamba mimi ni mwanachama, sitatimiza chama changu, nitasimamia haki, sitatoa rushwa, ambacho iko kwenye wanachama. Kwa hiyo masuala tunayapiga vita na tuhakikisha kwamba utaratibu tutakaoendea safari hii tusingeweza kuacha mianya itakayoweza kuzalisha rushwa. Ikiwa utaratibu utakuwa utafanyika vizuri, amefanya nini, amekaje na wanachama wake, ana kitu gani, landmark gani ameziacha kwenye maeneo anapokuwa anapata uongozi, kwenye maeneo yake amefanya nini na anakubalikaje na wananchi. Kwa hiyo itakuwa haina sababu ya kuwa na rushwa. Hata mtu akisema kwamba nataka kukupa rushwa yako, mko wengi kama 50, anagombea mtu mmoja, mnapokeaje rushwa kwa kila watu 50 alafu mnampa mtu mmoja? Inakuwa sio kitu kizuri.
Sasa Dokta, hapo hapo kidogo hebu tuwekane sawa hapo kwamba Chama cha Mapinduzi inaonekana kama bado hakijapata mfumo mzuri wa namna ya kupata viongozi wake, kwa sababu kile inapofika wakati wa uchaguzi chama kinabadilika kutengeneza ule mfumo. Mwaka 2015 wanachama wote walishiriki kwenye kura za maoni kwenye kutafuta ugombea udiwani, wagombea ubunge. Lakini uchaguzi wa mwaka juzi 2020 mfumo ukabadilika, mchakato ukaenda kwa wajumbe. Nafikiri kipengele cha wajumbe kimepigwa kelele sana kwenye mitandao ya kijamii hadi mahala mingi sana. Je, kwamba hii ni vipi kwamba chama kijapata mfumo rasmi?
Sio hapana, usiseme sumu rasmi. Ndio maana tunafanya kazi kila siku, tunabadilisha mambo. Nyinyi zamani mlikuwa hamna kamera kama hizi, mmeendeleza, mmeboresha kutokana na hali halisi.
Mfumo
Na katika masuala ya shamba pia, ukiangalia kwamba mfumo huu umekuwa haujakaa vizuri, of course tunatafuta njia bora za kuweza kufanya kazi vizuri. Sio kwamba hatuna mfumo kama hizi, tuna, ndio maana hapa vikao unaona ni mahali gani pametokezea tatizo. Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba mafanikio na kero zilizoko, mafanikio yakiwepo, kero zikiwepo, kunatafuta utaratibu wa namna gani wa kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo katika hali ile ile ya kuangalia ni jinsi gani bora ya kuweza kufanya, tulikuwa tunawapa wanachama wengi wanapiga kura. Ilifika pahala pengine hata ule utaratibu wanachama wengine walikuwa wengine sio wale, wanakuja tu katika kipindi cha wengine walikuwa wanakuja tu kama kwa jinsi ambayo ilikuwa sio taratibu.
mamluki, ya kwamba kulikuwa kuna kelele kwamba watu wananunua makadi wanayajaza.
Exactly. Sasa mambo yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba njia bora zaidi ni ipi.
Tumekuja kwenye nafasi ya kusema kuchaguliwa na watu wachache na kusema hawa wajumbe. Na leo tumelisikia, tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kipindi kinachokwenda isije ikawa tena ni lawama wajumbe, Yesu wamefanya nini na nini. Tunafanya utaratibu utakaokuwa ni mzuri, utakaoendelea kutupa heshima kwenye Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri uongozi katika chini cha mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anatuongoza vizuri, na chini ya katibu wake Mheshimiwa Chongolo, Daniel Chongolo, Godfrey Chongolo anafanya kazi vizuri kutuelekeza. Ndio maana unaangalia kwamba sasa hivi hatukai ofisini. Ofisini tunakuja kuandika taarifa tu. Watu wote tumeshatoka kwenda kila pahala kuhakikisha kwamba tunataka kuangalia hali halisi, ni kitu gani kinasumbua, tunawafikia wanachama wapi, tunasikia kero zao, tuna namna gani ya kuweza kuboresha maendeleo yao na kusimamia serikali, kwa sababu tunatekeleza ilani ya uchaguzi, utekelezaji wake ukoje. Sasa tukiwa tunafuata humu, tunaendelea kuwafahamu watu, tunaendelea kukutana na watu kuanzia kwenye ngazi za chini, tunapata mawazo yao, wanafanyaje. Kwa hiyo yote yale sisi yanatusaidia. Lakini jambo jingine ni kwamba sasa hivi tuna kadi mpya za electronic. Electronic inapokuwa kuna jiandikisho, naandikisha kwa kutumia ile kadi ya mwanzo ya kijani, ambayo ile wanakujadili kwenye tawi lako, hawa kwenye China, kuhakikisha kwamba huyu ni mtu wetu, ni mwanachama wetu, tunamfahamu, ana tabia nzuri, ana hivi na hivi, ni mtu ambaye ni mwaminifu. Zikitoka pale unajiandikisha kwenye electronic, ambayo ni mfumo ambao upo. Ukiangalia kwenye CCM app, kwenye application yetu ya simu, hata wewe ukibonyeza hapo ulipo, ukitafuta CCM app kwenye WhatsApp utaipata hiyo, alafu itakupa maelekezo yote namna gani ya kujiingiza kwenye kile. Lakini pia tunashirikiana na NIDA kwamba kitambulisho kinachotusaidia sisi ni pamoja na NIDA. Mtu akiwa na NIDA taarifa zake ziko pale na picha yake iko pale. Kwa hiyo kwa mfumo huo inatusaidia sisi pia kuhakikisha kwamba huyu mtu tunayezungumza ni raia, ana elimu gani, anafanya nini. Na ukilipia kadi yako leo itaonekana kabisa kwamba mimi nikiwa ofisini kwangu siku hizi nabonyeza tu kujua kwamba Tanzania nzima sasa hivi mikoa mingapi wamelipia kadi, wameingiza wanachama wapya leo, na ni kiasi gani kimeingia, na ni watu wangapi. Na kwa sasa hivi tunapata watu wengi sana katika kila siku ya siku, inaweza kufika hata kwa watu 3,000 kusema na kuendelea.
Naam Dokta, kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kinachobadilika kulingana na mazingira na wakati.
Exactly.
Ni sababu zipi zilizokifanya Chama cha Mapinduzi kibadili mfumo wake wa kadi, kwamba mnaachana na mfumo wa kadi za karatasi na sasa mnataka kuingia kwenye kadi za kielektroniki, smart card?
Hatujaachana sasa hivi. Si ukasema tunaachana watu wakazitupa kadi zetu, hapana. Tunaziboresha kuingia kwenye electronic ili ziweze kutumia katika mifumo iliyoko sasa hivi. Mfumo wa electronic sasa hivi unaweza kuingia benki, unaweza kwenda kwenye mwendo kasi ukaingia kwenye badala ya kuwa na nauli kila siku, unaweza kuvuka Kigamboni kwa kutumia kadi zile sehemu ambazo zinakuwa na mashini.
Naam.
Unaendea, unaweza ukalipia kadi ya umeme, unaweza ukalipia vitu vingi ambavyo tuendelea kuiboresha kwa kadi ya mahitaji ya watu wanavyohitaji.
Lakini inatunzika vizuri kuliko ni ile ya karatasi.
Sana sana, ni nzuri sana. Naomba usichelewe kwenda kuhakikisha kwamba unafuatilia sherehe zinazofanyika atakazotuzindulia Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kesho atakapozindua, mambo yote yataonekana na yataonyesha. Naomba usikose, usitake mtu kukusimulia. Hakikisha kwamba unakaa kwenye redio, unasikiliza kwenye vyombo vya habari, unatizama kwenye TV inafanyikaje, na wewe mwenyewe hapa pale unaweza ukajiunga. Vijana wetu watakuwepo pale, kuna banda litakalokuwa na vitabu, kuna kuwa na banda litakalokuwa naendelea kuandikisha kadi, kuna banda litakalokuwa na wanagawa kadi kwa ajili ya kuchukuliwa kupelekwa kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunataka watu waweze kushiriki. Lakini pia kwenye hiyo hiyo kadi unaweza kufanyia mambo yako mengi. Ni nzuri, inashikika, iko sio ya kukunjika kunjika, inapendeza, inavutia
Naam, naam. Sahihi kabisa.
kama kadi zingine.
Na mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni Dr. Moudline Castico, katibu wa NEC Organization, anasema kwamba chama hakijaachana na mfumo wa kadi ya karatasi, isipokuwa ni mfumo unaokwenda sambamba. Ni swala zima la kuboresha. Wanachama sija kakaa akasema kwamba kesho kadi inazinduliwa basi kadi ya karatasi haina maana akaichana. La hasha, kadi ya karatasi itaendelea kutumika na itaondoka kwenye mfumo kidogo kidogo hadi kadi mpya itakapokuwa imeenea. Naam, Dr., mwaka huu Chama cha Mapinduzi kinafanya uchaguzi wake wa ndani, na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 45 ya chama inasema CCM imara, chagua uongozi kwa uadilifu.
Naam. Ndio. Kwa uadilifu.
Unawaambia nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu wa ndani?
Nachotaka kuambia Chama cha Mapinduzi ni kwamba tusibahatishe kwamba mtu yote anaweza kuwa ni kiongozi. Kiongozi anakuwa na sifa zake. Na sifa ni pamoja na kuhakikisha kwamba anataka kuwatetea wale anaowaomba kura, ili akaweze kuwatetea katika masuala yao na kuboresha maisha walionayo. Tusiwe na lile na jaziba kuona kwamba wenye uwezo ndio wanaweza wakapewa nafasi ya kuongoza, wakati uwezo wa kuongoza hawana. Ni yule mtu atakayeweza kuongoza kuwa karibu na watu wake, karibu anaweza kuwa anaishi nao, anawafahamu, anajua kuingia kwao na kukosa kwao, ndio mtu anaweza kuweza kuwawakilisha vizuri.
Lakini mtu anayekuja kutumia pesa tu akaomba akaingiza masuala ya rushwa, kwanza akishatoka hapo anasema tushamalizana nao. Lakini mtu anayekuwa amechaguliwa na wanachama kwa kuwa wanamhitaji na anakaa kwenye eneo analokaa, wanaweza wakamfikia, wanaweza wakaongea naye, wanaweza wakamtafuta na anakuwa na uwakilishi tosha kutoka kwenye ngazi aliyoko mpaka kwenye ngazi ya taifa. Na bahati nzuri kama nilivyosema kwamba chama chetu kimeanzia kwenye grassroots, kimeanzia kwenye shina. Imekuja kwenye kata, imekuja kwenye wadi, imekuja kwenye mkoa, imekuja kwenye wilaya, kwenye mkoa hadi taifa. Tuna viongozi katika sehemu zote hizo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawapa viongozi ambao tunahisi kwamba wanaweza kuwakilisha ipasavyo. Tusiangalie swala la rushwa. Rushwa kwanza inavunja heshima. Alafu kwanza vitabu vyote vitakatifu wanasema kutoa rushwa ni dhambi. Sasa tutakuwa na dhambi ya miaka mitano mitano, huyu anakupa dhambi ya mwaka huu, miaka mitano anakupa tena mingine ya kusaidia nini? Kwa hiyo tuchague watu kwa upendo na kuhakikisha kwamba tunamchagua huyu mtu kwa sababu ana uwezo. Kama tulivyomwamini Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi inavyostahili. Tuendelee kumtia moyo, tuendelee kumsaidia, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri na tunapokea maelekezo anatuonyesha, anatuelekeza. Pamoja na viongozi wetu, tuna chama viongozi, bahati nzuri Chama cha Mapinduzi tuna viongozi kwenye matawi, tunao kwenye mikoa, tuna aneki ambao tunao, tunaishi nao katika maeneo yetu, tuna wabunge, tuna wawakilishi. Hao wote ni watu wanakuja kutuwakilisha huko. Sasa akiwa atakaa nao kwa vizuri, hawana sababu ya kupokea rushwa wala kuzungumza kuwaza swala la rushwa. Kwa sababu kwanza mtu ukishamwomba unakuwa na haya, utakwenda aje kumwomba mtu ambaye jana alikupa kitu alafu kesho unakwenda kuzungumza naye. Unakuwa huna confidence. Lakini kama hujapokea kitu chochote na umempa kwa sababu unamhitaji, unakuwa na imani ya kwenda kuongea naye. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi utaangalia mix ya tulio nayo. Tuna vijana, tuna wazee, tuna watu ambao ya rika ya katikati ambao wote wanaingizwa kwenye chama. Na hatujali jenda. Jenda ni uwezo wako, unaweza kufanya kazi. Mama anaonyesha mfano sio wa kawaida na anafanya miujiza kwa kazi aliyoifanya. Amefanya kipindi kifupi, lakini sasa sote tuna amani na tunakwenda naye kwa hatua kwa hatua. Hatujali jenda, tunajali kazi ya mtu anayefanya. Kwenye Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho anasema kwamba watu wote wanastahili haki na heshima na kusikiliza.
Naam, Dokta, kwa kuwa tuna chama kinakwenda kwenye uchaguzi, kwa miaka ya nyuma kulikuwa kidogo wanawake wako nyuma nyuma, wakirudi nyuma kwenye masuala ya kutafuta nafasi za uongozi, hawashiriki katika hizi nafasi. Lakini miaka 45 Chama cha Mapinduzi, ile hii taifa linashuhudia kwamba rais ni mwanamke. Lakini pia vile vile miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kina mwenyekiti ambaye ni mwanamke, na sasa chama kinakwenda kwenye uchaguzi wa ndani. Wanawake, mna jambo gani hapa la kujivunia?
Wanawake tuna jambo letu, na bahati nzuri anayetuongoza mwenyewe anajua na wanawake ni wanafanya kazi kiasi gani, kwa sababu anajua kwamba ni mwanamke. Mwanamke kwenye familia ni kila kitu. Mwanamke ni wa kwanza kuamka. Mwanamke ndiye anatayarisha masuala ya nyumbani. Mwanamke ndiye anasaidia watoto kwenda shule. Mwanamke anamwandaa na huyo baba mwenyewe. Mwanamke ndiye analala wa mwisho ndani ya nyumba. Mwanamke ndiye anafanya bajeti ya mwanzo ndani ya nyumba. Anasimamia sheria ndani ya nyumba kwa kupatanisha watoto. Na huyo huyo ndio mwanademokrasia humo ndani ya nyumba. Alafu huyo ndio mtu na mawasiliano namba moja. Mwanamke unamnyima nafasi kwa jinsi gani? Kwa sababu tu vinakuja kwenye vyeo vya nchi vya nje. Kwa hali ile ile kama alivyokuwa mwanamke anafanya mambo yote yote, hata kwenye masuala ya uongozi akipewa, anapewa, anaweza kufanya kuliko vile inavyowezekana. Na kwa sababu mwanamke mmoja kwa bajeti ndogo anaweza kufanya mambo mengi, akawa kama ambavyo mheshimiwa amefanya bajeti ya kuhakikisha kwamba sasa hivi tumepata madarasa, tumepata hospitali, tumepata maji, tunaendelea kufanya kazi. Miradi iliyoanzishwa ya kuanzisha barabara na miundombinu inaendelea. Na sote tunashuhudia. Leo ukipita Morogoro pale tunapita juu ya mwendo kasi, tunapita flyover ziko pale.
Naam.
Ukija Dar es Salaam mjini pale, mtu akija Tanzania sasa hivi anashangaa, anasema Tanzania imekuwaje namna hii? Yote ni usimamizi mzuri chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na rais wetu ambaye yupo sasa ambaye anatuongoza, ambaye anafuatia ni kwenye ilani ya uchaguzi na kuhakikisha kwamba tujivunie kwamba kura yako hiyo ina thamani, ni kumpa yule mtu atakayekuwa naamini atakufanyia kazi pasipo kupokea kitu kinaitwa rushwa. Kinakuchafua na unakuwa huna furaha ndani yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanawake wana uwezo huo na wameweza hivyo, kwa sababu nani aliyekuwa mwanamume aliyekuwa akawa na nguvu kabla ya kuelimishwa na mwanamke? Mwanamke akitaka mtoto awe bubu na amsemeshi tu, atakuwa bubu. Akitaka awe kiziwi amsemeshi, atakuwa kiziwi. Anaweza kufanya vyovyote mtoto wake. Lakini ni mama ambaye anaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo uwezo ule ulioko ndani ya familia, kwa nini ushindwe kwenye uongozi? Kwenye uongozi ndio tupeane tu.
Na imfika wakati wanaume mvumilie tu nanyi kama tulivyovumilia. Miaka mingi mlikuwa wenyewe ya tupu.
Tuendelee kuvumilia.
Muendelee kuvumilia. Uwezo tunaweza na tunaweza, tumeweza majumbani, tutaweza na kwenye serikali. Kwa hiyo akina mama viongozi tutulie, tuone jinsi gani alafu mnakaa kwa amani.
Tukae kwa kutulia. Ndio.
Mwanamke akipata kitu mapato hayaendi ovyo ovyo, yanarudi kwenye familia kama anavyofanya Mheshimiwa Rais. Yanarudi kwenye maeneo yetu yale mahali ambayo ni nyeti. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba wanawake tunajitokeza na wanawake tupende kuchaguana. Anasema wanawake hawapatani, wanawake wanaume pia hawapatani. Kwa sababu kama angekuwa anapatana akichukua moja fomu, mbona wengine wanachukua fomu nao? Kama kweli wanapatana, sikachukua mmwachie.
Haya, mtazamaji wa Channel 10 ni Dr. Maudline Castico, katibu wa NEC anayeshughulikia organization masuala mazima ya uchaguzi ndani ya chama. Hakika anaupiga mwingi kama jinsi anavyosema kwamba mwanamke ana thamani, ana nafasi kubwa, apewe nafasi kwa sababu ana majukumu mengi na ni demokrasia, anahakikisha mambo mengi yanakwenda. Dr., baadhi ya vyama vya siasa katika bara la Afrika ambavyo vimeshiriki katika hatua nzima za kuleta ukombozi miaka 50 mpaka 60, baadhi ya vyama katika nchi zao vyenye umri kama Chama cha Mapinduzi haviko tena madarakani. Hapa tunaweza tukaangalia kama vile upande wa Zambia, chama cha UNIP, chama cha Dr. Kaunda hakipo tena madarakani, kilishiriki kuleta ukombozi kule Zambia. Lakini MCP, Malawi Congress Party, chama cha Kamuzu Banda kule Malawi kilileta ukombozi, lakini leo hakipo madarakani.
Hakipo.
Mwaka 2002 chama cha KANU, Kenya African National Union, na chenyewe kiliondoka madarakani, kilitawala kwa miaka 39.
KANU.
Leo tunazungumza miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoamini itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Mwelezi mtazamaji wa Channel 10, ni nini nguvu ya Chama cha Mapinduzi inayofanya kiendelee kuaminiwa na Watanzania hadi leo kingali madarakani?
Kwanza kitu moja ambacho tunapaswa tujivunia na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutupa hekima. Alitupa viongozi wenye busara na hekima, watu waliokuwa hawapendi kujipendelea wenyewe, wamejifunza na wenye upendo na hofu ya Mungu pia katika nchi yetu. Lakini kwamba kule mfumo tulionao kuanzia kwenye grassroots, kuanzia kwenye shina kwenda chini kule unakozungumza na watu, unapanda na kufika, wanashirikishwa wote.
Chini kule.
Kwa hiyo wote wanakuwa wanajua kitu gani kinaonekana, kitu gani kinatendeka, na wenyewe wanashirikishwa katika kila kitu. Kwa hiyo wanafahamu thamani ya amani, wanafahamu thamani ya uchumi, wanafahamu thamani ya upendo, wanafahamu thamani ya ulinzi wa nchi yao wenyewe. Wanafahamu nani wa kuthaminiwa, wameona, wameshuhudia jinsi gani watu wanapokuwa wanakosa amani wanavyokuwa wanashindwa. Na bahati nzuri nchi ya Tanzania ndio iliyoweza kusaidia kuhakikisha kwamba hivyo vyama vyote ambavyo vimepotea leo kupata uhuru katika maeneo yao. Lakini tunaendelea kuwepo kwa sababu tuna misingi ya kutumia katiba ambazo tunazo, utaratibu wa vikao, demokrasia, kuaminiana na kupeana nafasi, na lugha ya Kiswahili tunayozungumza kila pahala mtu anazungumza, lakini kuthamini mtu ambaye anajua kuandika na asiyejua kuandika, mahitaji ya kila binadamu, kuweka miundombinu katika kila sehemu mbalimbali. Ukiangalia Tanzania ni nchi pekee ambayo unaweza kwenda mpaka chini kabisa ukawafikia wananchi katika sehemu mbalimbali. Licha ya masuala ya uchumi ambayo yalikuwa yanatusumbua, sasa hivi tumeshaweza kujua kwamba nchi yetu ina utajiri wa kutosha, na bahati nzuri viongozi wote waliopita katika uongozi wetu katika miaka yote 45 ni watu ambao walikuwa wana upendo na nchi yao. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya kujifunza. Tumeona nchi nyingi katika dunia, Ulaya wameshindwa kukaa kwenye muungano. Sisi muungano wetu wa Zanzibar na Tanzania bara upo mpaka leo, ambao tunaendelea kushirikiana nao. Yote ni ile pamoja, ni kuaminiana, vikao, katiba, sheria, kanuni na vitu vyote kushirikishana na kupenda kwamba kila binadamu ana haki sawa.
Naam, Dokta, wewe ni mwanasiasa mkongwe, umehudumu katika serikali Zanzibar na sasa kwenye chama umefanya na sasa hivi umepata hiyo nafasi. Wapinzani wenu wa kisiasa, nazungumza vyama mbalimbali vya upinzani, wamekuwa wakidai kwamba Chama cha Mapinduzi kimekaa madarakani kwa muda mrefu, lakini hakijafanya vya kutosha kwenye kusukuma maendeleo kwa Watanzania. Yaani hawaoni kama yani kwamba rasilimali za taifa ni nyingi ukilinganisha na maendeleo yaliyopo. Una maoni gani juu ya dhana hizi zinazojengwa na vyama vya upinzani au hawa madai?
Mimi madai wanayozungumza wana upinzani, kwa sababu kwanza nawashangaa sana kwa kuwa wanasema vitu vya namna hiyo, kwa sababu vyama vya upinzani vimekuja vikiwa vyote vimetoka kwenye misingi ya Chama cha Mapinduzi, na wengi wote waliokuwa wameanzisha kwenye vyama vya upinduzi wale waliolelewa katika Chama cha Mapinduzi wanaelewa na wanafahamu.
Na wanajua taratibu zote zilizoko mahali humu. Sasa kama wanaona kama kuna vitu havionekani, ni kwamba nawashangaa, kwa sababu hata kitendo cha kuwaacha wawe kwenye demokrasia waweze kuweza kuichallenge Chama cha Mapinduzi, ni Chama cha Mapinduzi ni mafanikio, kwa sababu ukikaa huna mtu wa kukusukuma, inawezekana unaweza fika pale ukajibweteka.
Ni mafanikio.
Kwa hiyo na wenyewe kuendelea kuona kama kwamba chama haijafanya kitu. Mtu anasema hajafanya kitu ni mtu ambaye simuelewi vizuri. Ye mwenyewe kuweko mahali pale, analindwa, anapewa haki yake, wanapewa ruzuku kwenye vyama vya mapinduzi, vyama vyote vya siasa. Inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinatia utata, kinatia ukakasi kwamba haoni kitu. Wakati watu wanapotoka nchi za nje wanaona mno mpaka wanaogopa. Mtu kakae miaka miwili tu je Tanzania unakuja kushangaa. Sasa tuendelee kuaminiana na kuheshimiana, kusema kwamba mtu anapopata nafasi kuingia kwenye nafasi aweze ku appreciate, tuwe na ule moyo wa kusema mtu kafanya, kushukuru.
Kushukuru.
Na ukiendelea kumbariki mwenzako utabarikiwa tu. Sio kwamba hajafanya kitu na mcrush kwamba hujafanya kitu, hujafanya hivi, haiwezekani. Na bahati nzuri ni kwamba sasa hivi tulikuwa tunaanza vyama vya upinzani. Wenzetu wa nchi za nje Marekani wamekaa miaka 200 katika masuala ya upinzani. Sisi ndio kwanza tumeanza karibuni, tumeanza kufanya, wanaendelea kujifunza. Zamani tulikuwa nadhani kwenye vyama vya upinzani ni kuelewa kupigana, kusukana, kufukuzana, kushindana. Nashukuru sana sasa hivi kwamba naanza kuelewa, tunakaa pamoja, tunaweza tukakaa tukajoki, tukakubaliana kwa kuangalia kwamba tuko kwenye mustakabali wa kwenda kwa manufaa ya nchi yetu wenyewe. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni cha mfano na watu wengi wanaendelea kujifunza kwenye nchi yetu, na uongozi ulionao wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo waendelee kuwa na amani. Wao wapanue macho zaidi, waone kwamba ni kitu gani kimebadilika. Hata nyumbani kwako ukitoka nyumbani unatoka zako ndani ya nyumba, ukifika nyumbani unakuta eti hapa pamefagiliwa. At least hapa pana kitu. Kwa na appreciation. Tusi challenge tu kuonyeshana kwamba hatujafanya kitu. Mtu atasema hafanya kitu jamani. Mtu anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Mpeni. Naam. Dokta, uchaguzi unafuata ni mwaka 2025. Katika daftari la msajili sasa hivi kuna vyama takriban 19 viko pale, vyama vya kudumu. Na leo hii tangu nchi imeingia katika mfumo wa vyama vingi ni takriban miaka 30. Unafikiri kwamba Chama cha Mapinduzi licha ya kwamba kinatimiza miaka 45 hapo kesho, bado kina nguvu, bado kinakidhi matakwa ya wananchi wa Tanzania katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi?
Inakidhi na kwamba kwanza tukumbuke kwanza Mheshimiwa Rais Mwalimu Nyerere alipokuwa anataka kusuluhisha kuruhusu vyama vya upinzani, vyama vingi.
Vyama vingi.
Tulipiga kura Tanzania nzima, kura za maoni. Ikaonekana 80% wakasema tama hatutaki, tunataka tuendelee na chama kimoja.
Kimoja.
20% ndio walisema kwamba tuingie kwenye vyama vingi.
Vingi.
Lakini akasema hata hao 20% wana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo ngoja tuende katika mfumo huu, tuendelee kujifunza na kuendelea kuishi na kuweza kutambua tunafanyaje. Na katika hali ile ile kwamba Chama cha Mapinduzi na chama vya upinzani tutaendelea kuweka hivyo, tutaendelea kwa nini? Na ndio maana kumekuwa na forum ile ya kusema kwamba mtu akiona ameingia kwenye chama hiki anaweza akahama akaingia kwenye chama hiki. Na ndio maana tunaona kwamba wengi walioanzisha vyama vya upinzani wanakwenda huko, wanazunguka, wanarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wanakuta kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi kimehold kila kitu. Kina kila kitu ndani yake. Kwa hiyo hata kama wanakwenda, wanarudi, wanajifunza, na sisi tutaendelea. Kadri tunavyoendelea kuwa na vyama vingi, tunavyoendelea kwa miaka inavyokuja, tutaendelea kujua kabisa kwamba vyama vya upinzani sio kushindana, sio kuweka uadui, sio kuweka kuhasira, sio kusema kwamba tuanzishe hivi tufanye hivi, ni pamoja na kukaa pamoja kuendelea. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa ni mwalimu, kitaendelea kwamba ni mama anaendelea kuwatunza wananchi katika hali ya demokrasia na siasa, ataendelea kuwashikilia watu wote. Na bahati nzuri katiba na serikali yetu inavyofanya inaheshimu kila kitu kilichoko kwenye maandishi.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa, Dr. Moudline Castico, katibu wa NEC Organization, bado ana imani ya kwamba Chama cha Mapinduzi kulingana na sera zake na muundo wake bado kinakidhi haja ya Tanzania katika mfumo mzima wa demokrasia ya vyama vingi. Dr., Waswahili wanasema ukiona dume la nyani lina umri mkubwa ndio limekwepa mishale mingi.
Limekwepa.
Sasa miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi si haba, ni umri wa mtu, ni miaka mingi.
Ni umri wa mtu mingi shazaa.
Moja ya nguvu ya Chama cha Mapinduzi inayosemwa na kutajwa na wachambuzi wa masuala ya sayansi ya siasa, wanasema kina uwezo mkubwa wa kuhimili misukosuko na kuhimili dhoruba na kumaliza migogoro yake ya ndani.
Exactly. Sana sana taratibu.
Hebu mwambie mtazamaji wa Channel 10 hiyo siri hiyo, hiyo nguvu hiyo.
Siri hiyo ni kwamba ni kuambizana ukweli, tunakaa tunashauriana, mtu anaelekezwa, anafanywa hivi, na yote tunafuata tu ile misingi tuliyoandika. Hatuchukui maneno yanayokuweko nje tu.
Tunakwenda kwa misingi iliyoko kwenye katiba, iko kwenye ilani, iko kwenye mipango ya uchaguzi na kila kitu, ndio tunayoheshimu ile.
Na vikao.
Na vikao, jambo lote pasipokuwa na kikao haiwezekani kufanya chochote. Na katika vikao vyote huko nje huwa tukiingia kwenye vikao mnasema ehe, watu tutoka mchaniana mashati. Tukitoka tunacheka. Kwa sababu tunakaa pale tunaheshimiana, kila mmoja na mchango wake. Tunakaa tunauchakata, tunafika pale tunasema kwamba kwa kweli kutokana na hali halisi nadhani hili ndio tutakaloondoka nalo. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa katika hali hiyo kwa sababu ya vikao na taratibu za vikao na kuheshimiana na moyo wa kuvumiliana na kuamini yule mtu unayemweka kwenye nafasi ile kwamba ataweza. Lakini akijengua pia naye inakuwa hiyo hiyo, tunakaa ni vikao vile vile. Kwa hiyo vikao hata kwenye familia zote zinazokuwa na vikao hazina mashaka. Lakini mtu mmoja tu anaamua katika nini kwamba mimi nataka nifanyie na nyinyi mkitaka msitaka tuburuzane, haiwezekani.
Dokta, una tukio lolote unalokumbuka kwamba labda katika tukio hili lilikuwa ni kubwa, ni zito, na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakashikilia moyo kwamba la, hapa chama kinakwenda kupasuka, hapa chama kinakwenda kuvunjika, lakini mwisho wa siku chama kikavuka kikaenda salama? Kuna tukio lolote unalokumbuka ambalo chama kimevuka?
La mwisho, mambo yako matukio mengi ambayo nisingependa kuyasema sana, lakini la mwisho ni hili lililotokezea hivi karibuni tulipoondokewa na Mheshimiwa Rais wetu.
No.
Tulikuwa tunaamini watu walipoona, tuliposikia kila mmoja akawa na wasiwasi, sijui itakuwaje, sijui atachukuaje, lakini katiba, kwa sababu kila kitu kiko mle, na ile katiba haikuweza kuangalia kwamba siku moja ataweza kuweko nani.
Dr. Magufuli
Kama nilivyosema, kwenye Chama cha Mapinduzi kinaheshimu jenda zote. Kwa hiyo hata tunapoandika zile katiba hatukuwa tunaandika kwamba isipokuwa kwa nafasi fulani lazima awe fulani. Hapana, tunaandika katiba kama ilivyo. Ilikuwa ni jambo kubwa la kutikisa nchi, kila mmoja alikuwa anafikiria itatokezea vipi, lakini katiba, na bahati nzuri mtu aliyokuweko Mungu amembariki, kila kitu ni kwa majira yake, na Mungu anaandaa ya mambo muda mrefu, sio wenyewe hatujui. Lakini tukafika, ilikuwa ni mtikiso, lakini tunaendelea kwa amani na tukamaliza bila kuwa na hofu, tukamaliza bila kuwa na wasiwasi. Na jingine ilikuwa ni mfumo tulipokuwa na Mwalimu Nyerere alipokuondoka anang'atuka, anampa mheshimiwa, anampisha Mheshimiwa Mwinyi.
mwaka 85 Ali Mwinyi.
Kulikuwa na mtikisiko wa uchumi, tukaona kwamba labda tungefanya nini, lakini kwa kuwa kuna utaratibu ni ile ile, maandishi yako mle, mawasiliano, ushirikiano wa nchi wa kimataifa, yote yanakwenda kwa nje. Hekima iliyoko kwenye Chama cha Mapinduzi sio ya kawaida. Na mtu yote anayekuja kwenye Chama cha Mapinduzi kwa malengo yake binafsi na papara sio kwa na msingi, hawezi kufiti. Atafika pale mwenyewe atajiona kwamba hawezi. Kwa sababu tunachofanya, ningetamani sana kushauri kwamba ugombee, uwe katika sehemu ya Chama cha Mapinduzi.
Inshallah.
Ukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, uishi kama kwenye sehemu ya Chama cha Mapinduzi, ili katika maendeleo ya nchi na wewe ushiriki.
Naam.
Kuna watu wengi wanasema mimi sitaki kuwa mwanasiasa, mimi sitaki kuwa mwanasiasa. Kwa nini usiwe mwanasiasa? Kwa sababu mwanasiasa anadili na maisha yako.
Ni kweli.
Sasa ili uweze kufanya maisha yawe rahisi zaidi ni pamoja na wewe kuwa mmoja wao, ili uweze kuweza kuwa na mchango wa kuchangia, ili utakapokuwa unachangia unajua kwamba na mimi hili nimechangia.
Naam. Mtazamaji wa Channel 10, Dr. Maulidin Castico anazungumza, hakika ni jambo jema kabisa. Anasema kwamba chama kinavuka katika misukosuko mikubwa, na ametolea mfano hapa kwamba alipofariki rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baadhi ya Watanzania waliona kama hapa sasa ni hatari, lakini pia vile vile sasa nani atakuwa rais, nani atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nchi imevuka salama. Hiyo yote ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kama alivyosema Dr. Maulidin Castico. Dr. mwaka 2015 alipoondoka Edward Lowassa, baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi pia walisema kwamba la, hapa patakuwa pana tatizo kubwa, lakini bado chama kilisimama imara na chama kikashinda. Unawaambia nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wale ambao wanafikiri kwamba wakikosa nafasi ndani ya chama watoke?
Si vizuri, kwa sababu kila kitu, mimi niseme kwa mimi napenda sana kumheshimu sana Mungu na taratibu zake. Hakuna jambo lolote linalofanyika chini ya jua pasipokuwa na uwezo na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kusubiri, subra na uvumilivu na upendo, kwamba mwenzangu kapewa, basi ndio aliyestahili na mimi nisubiri.
Subira.
Lakini sio kusema kwamba lazima niwe mimi, lazima niwe mimi, haiwezekani. Kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mtu mwingine, haiwezekani. Utu, kuheshimu utu, kwamba kila mmoja ana nafasi yake. Na ndio maana ukiangalia kwenye Chama cha Mapinduzi tumegusa watu wote katika maeneo ya uongozi. Kuna section za wazee, kuna section za vijana, kuna wanawake, kuna watu wenye ulemavu, watu wa imradi maeneo yote, na wote hao wana participate katika shughuli za Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Ukija kwenye masuala ya uongozi, tunakuwa wengi tunaomba nafasi.
Lakini katika ule mchakato jamani, kila kitu kinakuwekwa na kila mmoja atakuweka, huyu kazidi kidogo, huyu nadhani anafaa zaidi, huyu anafanya hivi. Na uzuri wako kwamba sisi tunakuwa na records zetu ambazo kila mahali unaikiwa record. Unataka kwenda salama kwenye Chama cha Mapinduzi, kaa vizuri, ufanye vitu vinavyoeleza, fuata maadili, uwe kiongozi mzuri, uwe mwaminifu, upenda nchi yako, sikiliza wanaokuelekeza, nini, kuheshimu walioko madarakani, wazee wanaokuelekeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni maisha ya kawaida, lakini ukifuata katika misingi ambayo pia Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Uvumilivu.
Mvumilivu na kusubiri.
Dr. Castico, hivi karibuni wakati Mheshimiwa Rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akipokea maandamano kule Zanzibar, hasa ilikuwa ni katika kilele cha sherehe za Mapinduzi, alizungumza kidogo kwa ukali na akiwaasa vijana na kuwakemea, akasema vijana wa Chama cha Mapinduzi baadhi yao wanatumika kama washika mikoba. Sasa kile kitendo cha kutumika kidogo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amelikemea lile jambo. Wewe ni mkuu wa idara ya organization, unawaambia nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika swala zima la kutumika na kuwa na ugombea mifukoni, kushika mikoba kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi nataka kuongezea, sio kushika mikoba tu, kutumika kama ngazi. Usitumike kama ngazi, kwamba mwenzako anapanda kisha anasukuma ngazi anakuacha, mkutane baada ya miaka 5. Ni kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu, tunaona kiongozi gani anafaa na kuweza kuhakikisha kwamba atatuongoza. Tusiangalie yale mambo ya muda mfupi, mpito wa muda mfupi. Na yale ndio yanayotusumbua kwa sababu kama mtu anaangalia masuala ya muda mfupi, hawi na mpango wa muda mrefu. Sasa hivi vijana wamefanyiwa mipango ya kupewa mikopo, wamesaidiwa kupewa elimu bure katika maeneo mbalimbali, wamesaidiwa kusikilizwa katika mabaraza ya vijana, wamesaidiwa, hawana sababu ya kutumika kama mikoba ya kushikia kwa muda mfupi, alafu akisha kutumia na kudharau. Asha kuona kwamba anaweza kununua kwa kitu kidogo anakuachia. Kwa hiyo masuala nayo waliohusia kiongozi ni masuala ya hakiki, ni masuala ya uhakika. Kwa hiyo vijana tujipende, tujiheshimu na tujiamini kwamba na sisi tuna nguvu, tunaweza tukafanya mambo mengi tu. Na bahati nzuri nchi yetu iko tayari kabisa kuwasaidia vijana. Miradi yote wanayotaka kuanzisha iko tayari kuwashika mikono. Kuna bahari, tumezungukwa na bahari, kuna uchumi wa bluu huko huko. Tumezungukwa na madini. Madini yako mengi sana, vijana wanakwenda kujikita huko. Tuna maeneo makubwa sana ya kilimo. Na wameshasema kwamba kwenye masomo ya kilimo ukipeleka mpango wako wa kazi tu unapewa namna ya kuanzia na pesa za kuanzia na mambo mengine ya kuanzia. Kwa hiyo tusikubali vijana au watu wote kutumika kama mikoba kwa ajili ya kutaka kumpitisha mtu alafu baadaye anakuachia, alafu anakuvunjia heshima.
Na mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, Dr. Maulid Castico anasema vijana, na ujumbe wake vijana, wanawake, kwamba watu wasitumike kama ngazi kwa sababu tu ya kupata chochote ili mwenzako aweze kupanda pale. Hii anakuondolea heshima na dharau kubwa, kwamba kikubwa ni kuangalia utu na kuangalia sifa za viongozi. Dr. Maulid, kwa sababu muda unakwenda, hivi karibuni Januari 4, wakati Mheshimiwa Rais akipokea ripoti ya fedha za Uviko Ikulu pale jijini Dar es Salaam, aliongea maneno ambayo ilionekana kwamba kuna baadhi ya vitu vinamsikitisha na vinamvunja moyo, kwamba wakati yeye anahangaika kuwatafutia Watanzania fedha kwa ajili ya maendeleo, wako baadhi ya watu wanambeza, wako baadhi ya watu hasa Chama cha Mapinduzi, wao wanajipanga, wanatengeneza makundi kuelekea 2025 katika nafasi za 2025. Na Mheshimiwa Rais akasema hata kule bungeni baadhi ya wabunge walidiriki kusema kwamba serikali hii ni ya mpito tu, kwamba watu wanafikiri kujipanga mbele ya safari. Wewe ni mwanamke, wewe ni katibu wa NEC unaoshughulikia organization, ni kiongozi mkongwe, una kauli gani juu ya baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanamkosesha amani Mheshimiwa Rais?
Nikwambia kwamba tupende kuheshimiana. Nafasi mtu anapopewa, anapewa kwa muda na muda unaofaa, na hawapewi tu kwamba amepewa tu. Na yote ya mwisho niseme jamani, msipende kujipotezea muda mwingi sana. Mambo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tupendelee kuheshimiana na kupendana. Tumuunge mkono rais wetu, amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi. Masuala ya mviko ametupigisha kelele, ametufundisha namna ya kuvaa barakoa, tumevaa tukamsikiliza. Wimbi la kwanza limepita, wimbi la pili limepita. Ametuelekeza kwenda kupata chanjo, tumepata chanjo. Na bahati nzuri mimi nilichanja. Mwanzo nilikuwa na hofu kama watu wengine wanavyokuwa na hofu, lakini nikakumbuka, mbona nilichanjwa polio? Mbona nilichanjwa BAG, SGB ya kifua kikuu? Mbona nikuja nikachanjwa sijui surua, nimechanjwa sijui ya homa ya njano, pepo mbunda, nimechoma ilikuwa usafiri bila kwamba mambo mengi.
Surua, pepo punda.
Alafu ilipokuja hii tunaelekezwa. Na bahati nzuri mtoto mama rais wetu ni mtu mwenye kupenda watu. Hakutaka kujitoa kutoa watu wake muhanga, alisema naanza mimi mwenyewe. Kama mimi mwenyewe itanidhuru, nitakuwa mjinga kusema nidhuru alafu niwape watu wengine. Lakini alianza kwa mfano.
Imetusaidia na hapa tumefika sasa. Tazama leo tumekaa hatuna barakoa. Lakini hapa tungekuwa ni jitihada za mama.
Ni jitihada za mama.
Na katika hizo pesa alizokuwa amezipata kutoka huko nje na anazokuwa na mtu yoyote pasipo mkopo hatuendi, tusidanganyane. Nani anafanyaga kazi pasipo mikopo katika maisha yake? Hata huko njiani tunakuwa na vibubu, tunabadilishana, unakwenda benki tunakopi. Sasa humu ndani kwa ndani kuna uwezeshaji, kuna masuala chungu nzima. Na kadri unavyokupa ndio unapokuwa na discipline. Na usichoche cha kujenga chochote, si nyumba yako, si nchi yako, chochote ni discipline, nidhamu katika swala hilo. Na Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni mtu mwenye nidhamu, amekuwa ni mtu wa kutuelekeza na kutusaidia. Tumpe, tumuunge mkono na tuache yale mambo ya kukaa kusema sema tu. Kwani ukisema ili usikie kunafanya nini? Kuna wengine wamelelewa ndani ya chama, alafu wanatoka huko nje wanasema sema maneno yasiyo na msingi. Yana faida gani?
Makundi ndani ya chama yana madhara gani katika ustawi wa chama?
Makundi ndani ya chama yanarudisha nini hatua ya kwenda mbele. Mnapotaka kupiga hatua, mwingine anafanya makundi mpaka mshirike na makundi fanya na nini, inakuwa inapoteza wakati. Lakini tunapokuwa na umoja kama tunaofanyana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hatusigani, hatupigani ngumi. Wewe kusikia Chama cha Mapinduzi tunapigana ngumi? Tunakaa pale, tunakaa, tunaambizana, tunakubaliana, tunafanya mambo, na makundi hayasaidii. Makundi hata kwenye familia, ikiwa kuna ni familia ambazo zina makundi hawaendelei, lakini watu wa mshikamano wanaendelea kufanya kazi vizuri, wanafanya maisha vizuri. Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi sana, anatuendelea kutufundisha kila siku. Anasema maneno machache, lakini maneno yana hold water. Anazungumza kitu cha mfano na kinajulikana kabisa kwamba anasema hiki. Kwa hiyo tuendelee kumtia moyo na kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo anayotupa.
Naam, Dr. Maulidin Castico, kwa kuwa kesho ndo kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na tayari Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekwisha ingia mkoani Mara kwa ajili ya kuungana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kuhitimisha kilele cha miaka 45. Una dakika moja tu kuwaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, unataka kuwaambia nini katika sherehe za kesho?
Mimi nataka kusema kwamba wana Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi, kwanza kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono mama katika maandamano tutakafanya asubuhi, lakini pia kusikiliza jitihada na maendeleo yaliyofanyika Chama cha Mapinduzi. Mimi haya niliyosema ni machache tu, lakini ningetaka kuyaandika yasingetosha. Kwa hiyo waje waweze kujitokeze, wasikilize jinsi Chama cha Mapinduzi kimefanya, na tuendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea, tuiombee nchi yetu, kuhakikisha kwamba endelee kuwa na amani. Lakini pia tumsikilize mama, Mheshimiwa Rais wetu. Tunapenda kumuita mama, tunapaswa tumuite rais kila wakati, lakini tunamuita mama kwa kuwa ni mapenzi na ladha fulani ndani ya mama Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ni mapenzi. Ndio.
Na tusikilize maoni. Kesho tuna uzinduzi wa kadi za elektroniki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu yote ambaye hajajiandikisha ni wakati mzuri wa kujiandikisha na kuiringia ile kadi. Na unaomba ushuhudie, uone mambo yote yatakayoweza kufanyika vizuri. Usingoje kuhadisiwa. Kaa kwenye vyombo vya habari, kaa kwenye TV, kaa kwenye WhatsApp, kaa kokote kule, uhakikishe kwamba hutaki kusimuliwa. Vya kusimuliwa vinazidishwa.
Naam.
Unasema maneno yasiyofaa.
Naam, asante sana Dr. Maulidin Castico, tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki maalum. Naamini kwamba wakati mwingine tutakutana tena kwa ajili ya kujadiliana masuala mazima ya Chama cha Mapinduzi na idara ya organization.
Ubarikiwe sana, karibu sana.
Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa. Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Hadi hapa kipindi maalum kinatia nanga. Mimi ni Hamisi Mkotya, lakini nikutakie utazamaji mzuri vipindi vinavyoendelea, na nikujuze tu kesho Channel 10 itakuletea matangazo ya moja kwa moja katika viwanja vya Karume hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara, katika kuhitimisha kilele cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atawaongoza wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kuhitimisha kilele cha maadhimisho hayo. Mimi ni Hamisi Mkotya, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tuonane kesho katika maandamano ya Chama cha Mapinduzi.